Karibu katika Washington Bureau wiki hii ambapo tunaanza moja kwa moja na ziara ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi ambayo anakamilisha hapa mjini Washington, ambapo amekutana na viongozi mbalimbali wa Marekani akiwepo waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo. Ripoti kamili na Abdul Shakur Abud.
Rais Tshisekedi yuko hapa Washington kwa ziara yake ya kwanza tangu kuchukua madaraka mapema mwaka huu, na alipokutana na waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo walizungumzia juu ya ajenda yake ya kuleta mageuzi, kupambana na ulaji rushwa, kuimarisha haki za binadamu na usalama. Katika mazungumzo hayo, Pompeo aliahidi uungaji mkono wa Marekani kwa ajenda yake mpya na kuimarisha ushirikiano wao wa muda mrefu. Akiwa hapa Washington, kiongozi wa Kongo alikutana pia na mawaziri wengine wa Marekani na wakuu wa makampuni muhimu yanayofanya kazi nchini Kongo na kuzungumzia namna ya kuisaidia nchi yake kuimarisha biashara hasa katika sekta ya madini. Ziara hii inachukuliwa ni muhimu kwa utawala wa Tshisekedi, kwani Washington ilichukua hatua kali mara tu alipotangazwa mshindi dhidi ya mkuu wa tume ya uchaguzi na washauri wake kwa kuwawekea vikwazo kwa kile kinachochukuliwa ni kasoro katika kuhesabu kura na kumpatia yeye ushindi. Kiongozi mwingine wa upinzani Martin Fayulu pamoja na wakuu wa kanisa la Katoliki lenye ushawishi mkubwa nchini Kongo wanaamini Fayulu ndiye mshindi wa uchaguzi wa Disemba 30 mwaka jana. Fayulu alimtangulia Tshisekedi hapa Washington na kukutana na baadhi ya viongozi wa serikali, lakini hakuna mpango kwa viongozi hao wawili wa Kongo kukutana hapa Washington. Rais Tshisekedi ameshatembelea mataifa 6 ya Afrika tangu kuchukua madaraka katika lengo la kusafisha sifa za nchi yake baada ya uchaguzi uliokuwa na utata na kutaka kuleta mabadiliko ya nchi yake. Abdul Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mawaziri wa mataifa wanachama wa Umoja wa NATO wanakutana hapa Washington ikiwa ni kuadhimisha miaka 70 ya umoja huo, ambapo vilevile wataangazia yale yanayofanywa na umoja huo hasa wakati unakabiliwa na ukosolewaji kutoka kwa Rais Donald Trump kwamba baadhi ya wanachama wa umoja huo hawalipi ada za wanachama inavyostahiki. Ripoti kamili na BMJ Muridhi.
Sherehe za miaka 70 ya ushirika wa NATO zinafanyika hapa Washington bila ya vifijo na nderemo ili kuepusha uwezekano wa kukosolewa na Rais Donald Trump kama ambavyo amekuwa akifanya hata kabla ya kuchukua madaraka miaka miwili iliyopita. Wakati wa kampeni ya kugombea kiti cha rais mwaka wa 2016 aliwashangaza watu wengi duniani aliposema hivi: Wataalamu wengi wa masuala ya kidiplomasia wanasema NATO ni moja ya ushirikiano uliokuwa na ufanisi mkubwa wa kijeshi katika historia na kwamba si kweli imesambaratika kama anavyoeleza Mark Simakovsky wa Baraza la Atlantic.
NATO is obsolete.
It has showcased an ability to adapt to change in the past, from dealing with a resurgent Russia to managing crises in the south of NATO's flank, to as well dealing with issues like cyber.
NATO imeonyesha uwezo wake wa kubadilika na wakati, kutoka kukabiliana na machafuko nchini Russia hadi kukabiliana na mizozo ya kikanda. Kwa hivyo NATO inabadilika na washirika wake wanatumia fedha nyingi zaidi kwa ulinzi.
So NATO is adapting and allies are spending more on
Wiki hii katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anaweka historia kwa kuwa katibu mkuu wa kwanza wa ushirika huo kuhutubia mabaraza mawili ya bunge siku ya Jumatano, na alipokelewa kwa shangwe kubwa na wabunge. Katika hotuba yake alionya kuongezeka kwa kitisho cha Russia duniani.
NATO's position is united and clear.
Kwa upande mwingine, Stoltenberg alimkosoa Rais Donald Trump kwa namna anavyoishambulia NATO, jambo ambalo wabunge wengi wa Marekani wameelezea pia wasiwasi wao.
Russia is in violation of the INF Treaty. There are no new American missiles in Europe, but there are new Russian.
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa James Lamont anasema kwamba kitisho cha mara kwa mara cha Trump kutaka kujiondoa kutoka NATO ni changamoto kubwa kwa Stoltenberg.
A functional and meaningful relationship with a
Ameweza kuwa na uhusiano mzuri wa kufanya kazi na rais, ingawa kuna uhusiano wa uhasama kati ya Rais Trump na NATO.
relationship between President Trump and NATO.
Akiwahutubia mawaziri wa mataifa hayo wanaokutana hapa Washington, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alisisitiza juu ya haja ya kubadili mikakati yao ili kukabiliana na vitisho vya uvamizi vya kutoka Russia na mikakati ya kijeshi ya China, pamoja na mambo ambayo hayatarajiwi na yanayotokea mara kwa mara.
But we must adapt our alliance to confront emerging threats too, whether that's Russian aggression, uncontrolled firsthand, as you all did, when we demonstrated the unanimous denunciation of Russia's INF Treaty violation and with unanimous allied support for America's decision to suspend our INF obligations and declare our intent to withdraw.
BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
This organization continues to add.
Shukrani kwa kuwa nasi na tukutane tena wiki ijayo.